E bana, nimejaribu kuangalia show ya Asake ambaye kaifanya Nairobi, na then nikaangalia na ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Red Bull, I think ilikuwa imefanyika LA Marekani, ambao tunakumbuka Asake alimwalika mpaka Wizkid akina na baadhi ya wasanii akina Gunna, wasanii wa Kimarekani walienda kumsindikiza kwenye show yake ambayo alifanya Marekani. Then juzi pia akafanya show Nairobi. Nimejaribu kuangalia soundi, nimejua kwamba kwenye upande wa live wasanii wengi sisi ambao tunawasifia wanafanya live Bongo bado sana. Bado. Sikiliza saundi ya show ya Asake, hiyo saundi show ya Asake, sikiliza saundi yake, sikiliza saundi hiyo, utaelewa nini maana ya kufanya live. Angalia anavyofanya live na bendi, angalia watu, bendi ilivyokuwa na watu wengi, kila sehemu kuna mtu. Then sikiliza show anayoifanya Asake kwenye live yake. Angalia yote ile ya ambaye alifanya Marekani, ambaye alimwalika mpaka Wizkid, then angalia hii aliyoifanya Nairobi juzi, alafu unganisha kwenye upande wa production quality standard ya production ya Asake, then njoo compare na wasanii ambao sisi tunaamini wanajua kufanya live. Kitu kibaya ambao kiukweli lazima tuzungumze, show ambayo ilifanyika Nairobi imesababisha vifo vya watu watatu. Kama ulikuwa hujui, show ya Asake ilifanyika Nairobi juzi imesababisha vifo vya mashabiki watatu, na wanasema ile sehemu ya kuskani wakati wanaingia mashabiki, of course milango ilifunguliwa saa 12. No, mashabiki walifika saa 12 kwenye show inavyoelezwa, then wakapewa taarifa kwamba mageti yataanza kufunguliwa saa 4 usiku. Sasa wakati wanaskani mashabiki wanaingia uwanjani au wanaingia kwenye sehemu ya show ambayo ilifanyika Nyayo Stadium, iko katikati ya jiji la Nairobi pale Nyayo, iko barabarani kabisa ule uwanja. Baadaye ile sehemu ya scanning ikaharibika, mashine ya kuskani ilivyoharibika, wale watu timu ya Asake wakaruhusu tu mashabiki waingie. Mashabiki wakakanyagana wakati wanaingia ndani, na kuna baadhi ya TikTok, mmoja wa watu waliofariki ni mmoja ni mwanadada ambao ni TikToker, amekanyagwa mpaka amekufa au amepoteza maisha. Watu watatu wamepoteza maisha kwenye show ya Asake.